Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha and behind the camera. Ebane, taarifa ni nzuri sana kwa sababu leo hey, P-BOY Striker featuring Team Striker wameingia kibabe zaidi location na wanakuja kuandaa kichupa cha kazi yao kali ambayo ni funga na kufungua mwaka, I mean, kwa sababu ilifunga mwaka alafu baadaye video ndo imeanza hivi mwezi wa kwanza, au sio? Ebane, kazi inaitwa Mwaka Wangu. Why P-Boy alitokea na idea kama hiyo? Hayo ni mambo ya msingi ambayo tutakuja kuzungumza naye kwa siku ya leo, na kama kawaida tumeona kuna mabadiliko ya director kwa sababu P-Boy alikuwa na mazoea ya kufanya kazi na director Mr. Spy, lakini leo tumeona anahusika kibabe zaidi Tolo Pro ambaye anajiita Raha, au sio mwanangu? So kibabe zaidi, mtazamaji wa Alexander TV, tutapiga story na Perfect Boy alimaarufu kama P-Boy Striker. So kikubwa fanya kama unakaa hapo hapo, au sio? Brother P, mambo vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Niko poa.
Mishe fresh?
Namshukuru Mungu.
Aisee, umetisha mzee, naona gharama kubwa sana.
Kawaida Alexander.
Ah, hiyo gharama kama ya nywele zako imechukua kama shilingi ngapi?
Ah, nywele gharama kawaida sana.
Shilingi ngapi?
25,000.
25,000.
Yeah.
Kwa sababu nimeona gharama ni nyingi, makeup nini na nini. Naona kama video ni kali sana na nishatabiri kwa sababu nimeona gharama zimekuwa nyingi bro.
Wanamsimu Mungu asaidie, lakini lichupa hili tumeliandaa fresh.
Okay.
So mashabiki wao wenye mkao wa kula, lichupa linakuja ile.
Oh yeah. Poa, kwanza mimi nimeona kuna kazi za before, kazi za awali ulikuwa nafanya kazi na director Mr. Spy, lakini nimeona direct mabadiliko ya director. So kwa nini uliamua kubadili director?
Mimi nimebadilika kidogo lakini sio sana kivile, sema nataka nipate video yenye muonekano tofauti.
Okay.
Lakini Spy ni mtu wangu yana album ina nyimbo nyingi, sema nitamchukua naye tufanye kazi.
Oh yeah. Unapozungumza kuwa ulitaka kupata video tofauti, ulitaka kumaanisha nini? Unatengeneza afya.
Nita kumaanisha kawaida.
Yeah.
Itamaanisha kwamba Spy nishafanya kazi nyingi na mafans washazoea quality ya ngoma za Spy.
Oh yeah.
Kwa hiyo nataka niletee ladha tofauti. Lakini kazi nyingi zipo, ndio maana nakwambia tutashoot na Spy kazi zingine zinazofuata.
Oh yeah.
Ndio.
So kwa upande wa director, ina maana unapozungumza kuwa unabadili ladha, ina maana kala za Spy au vitu vya Spy kwa mashabiki zimezoeleka au vipi?
Ya mashabiki wamezoea kala za Spy, wamezoea niseme manuva ya Spy, so nitaka niwaletee issue tofauti tofauti, kwa maana akigusa Tolo ni tofauti atakavyogusa Spy.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Poa poa. Katika hilo pia tuzungumzie kidogo kuhusiana na gharama ya hapa. Haraka haraka unaweza ukachukua kama shilingi ngapi hapa?
Gharama video nzima au ile location?
Umeestimate ya video nzima ni.
Video nzima gharama ni ya 1,230,000.
Ha, sasa umeweka pesa.
Kawaida.
Kwa sababu mimi nimeona hata mavixen, alafu watu ni wengi ambao ni waalikwa. So kitu kama hichi kimekugharimu sana bro.
Blaza kimegharimu kabisa, kwa maana kila mtu ambaye anamuona hapa amehusika kwenye video, si tumemtoa kidogo.
Oh yeah. Ya, labda tuzungumzie mwaka huu hapa ambao ni mwaka wa 2023. Okay. Kwa mwaka huu hapa wa 2023 unafikiri kwa upande wako unaweza ukawaambia nini mashabiki wajiandaaje kwa mwaka huu?
Huu ni mwaka wa mawe, ni mwaka wa meja kuumiza, ni wa kwangu serious kabisa.
Mwaka Oh yeah.
So wajipange waliokaa kwenye mkao wa kushindana P. Kwa mimi nimekuja kiutofauti sana, kwa maana mwaka jana nilikaa kimya, lakini maandalizi ya kukaa kimya ndo haya ambayo mimi nayashughulikia hapa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Poa poa. Unapokaa kimya, katika hilo hilo la ukimya wako kuna mambo mengi ambayo yametokea, hasa ni lile la Rich Kelo na Uba. Mpaka sasa hivi labda ushapata muda wa kuzungumza na Uba?
Bado sijamuona Uba.
Hujamuona?
Ndio.
Hakutembelei?
Hamna.
Kwa nini? Unasema kwa nini?
Asijui kama ndo amesha kwanza kupata uvivu na ujauzito inawezekana, lakini toka skendo za yeye na Rich Kelo zivume mimi sijaona naye.
Yeah. Okay. Hujaona naye? I say kwa sababu kwanza ilikujaga kama tetesi alafu mpaka sasa hivi. So kwa upande wako ulivyohakiki kwamba Uba ni mjamzito, haraka haraka ulifikiria nini?
Yale ni mapenzi Alexander.
Yeah.
Waliafikia wao mambo yao, wakaamua kuleta kitu kama hicho cha ujauzito.
Okay.
So mimi naweza nikasema nawatakia ndoa njema. Ya, nataka Uba ajifungue salama nipate kumuona uncle.
Yes. Oh yeah. So katika hilo pia tuangazie kitu kimoja. Wewe ni msanii ambaye umekaa muda mrefu sana kwenye game na bado umesimama na mke wako mmoja. Lakini sasa hivi tumeona Rich Kelo ni kama ameongeza, amekuwa wa pili.
Na wasanii sasa hivi ni kama hii issue ya kuoa ni kama vile imekuwa current sana, imekuwa ni kawaida kwa wasanii. Unadhani ni kwa nini?
Naweza kusema kwamba ni wao wanapendwa. Niseme kama wanapendwa, niseme hivyo.
Oh.
Au wanajisikia kufanya hicho kitu. Na mtu akiamua kuoa kupeana ujauzito na maana anajua alivyojiseti yeye.
Oh yeah.
Ndio maana unaona pia anaishi na yule yule mmoja.
So unapoishi na mke mmoja inaashiria kuwa upendwi.
Ah, mnasema kwamba sipendwi.
Oh yeah, labda unapigwa vibuti, pigwa pigwa mabuti.
Kupendwa kupo, mademu hapo wengi sana, lakini mimi mara nyingi wasijibezi mambo kama hayo, kwa maana ndio vya kwanza kutuharibia talent ya kazi ambayo tunaifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakuwa najitenga sana na wanawake, japokuwa tamaa zipo na nina mwili, lakini ni kujaribu kujiepusha kidogo.
Okay. Yeah. Kujaribu kujiepusha.
Yeah.
So katika hilo pia unaweza ukawashauri nini watazamaji wote ambao wanakufuata, lakini pia especially kwa wasanii wetu hapa nyumbani, hasa kuhusiana na issue ya kuoa?
Mimi sasa nikaanza kuzungumzia kuhusu kuoa. Kuoa ni yale Alexander, unajua sio kila msanii ambaye anaoa kama wanavyoa wadogo zetu hawa.
Yeah.
Kuoa ni hiari, au unaweza kusema kuoa ni mtu ni hiyo hiari moja akijisikia. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikasema anayasupport au anayachukia, kwa sababu ukishaamua wewe umeamua hata nikucontrol mimi wewe usinisikie.
Oh yeah. Yeah.
Lakini tukiangalia jinsi gani ya kujistiri hata na mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja ni fresh. Eh? Wanasemaga kuwa mapenzi ya mastaa hayadumu. Sentence kama hiyo kwako wago unaidadisi vipi?
Mimi naonaga yanadumu na yanakuwa yadumu, lakini challenge inakuwa sana kwenye wake zetu kwa kazi tunayoifanya. Huenda atashindwa kuvumilia matukio ya location, mara unampakata mwanamke hivi, zile skendo za labda umetoka kwenye TV wamekukisi, unajikuta anafungasha na sepa.
Anasema.
Hiyo ndoa lazima ife, kwa maana ukimrudisha, sio kama utamrudisha uache kazi.
Okay.
Utaendelea na kazi, kama kazi ndio inamkera, kudumu kwa hiyo ndoa ni shughuli.
Kwa ina relate sana na wanawake kutokuwa waelewa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Ina maana mke wako ni mwelewa sana kwa sababu naona mmekaa muda sasa.
Kwa vipengele baadhi.
I say hongera sana kwa jinsi unavyo manage ndoa yako bro.
Ewa, asante sana.
Ya, kwa sababu issue ya uelewa ni kitu kingine tofauti sana.
Ewa, ni shughuli sana.
Ni shughuli sana. Okay, poa poa, mimi sina la ziada.
Ndio.
Haya, tuko pamoja.
Asante.
Haya.
Alexander TV for professional update.